Shalome, shalome mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza tena kuweza kunipa kibali hiki niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mungu tena kwa ajili yako ambaye amekuwezesha tena kukufikisha saa hii au kuiona siku ya leo ungali hai. Mimi na wewe sio kwamba tulikuwa bora zaidi kuwazidi wengine ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba hao walikuwa wametenda maovu kutuzidi, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sio siasa mimi na wewe tungeweza kutumia, sio cheo na sio fedha na sio siasa tungeweza kuitumia ili niweze kufika saa hii, uweze kufika saa hii au kuiona siku ya leo tungali hai. Lakini ninataka ujue kwamba ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Basi mtoto wa Mungu, tumuombe, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumshukuru na tumusihi ili aendelee kutuongoza katika njia yake iliyonyoroka katika maisha ambayo tunabakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu, tunyenyekee, tuombe kibali kamili. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa fadhili zako, kwa neema na kutufikisha saa hii tungali hai. Tumeelewa kwamba hao ambao wameaga ulimwenguni wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba tulikuwa tunawazidi au walikuwa wametenda dhambi, lakini ni kwa mapenzi yako. Sisi sio ujanja tumetumia, na ndio maana tunakusihi tupe kutenda mema wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Ndio maana ninanyenyekea pamoja na msikilizaji wangu. Yesu, ninakusihi kwanza, ninaomba peleleza moyo wangu. Inawezekana nimeukosea, nirehemu na unioshe, nitakase na unisafishe, nikanyange, niponde, nifyanyange kwa damu yako ya thamani. Naomba endelea kuniponda ponda na kunifyanyanga Bwana Yesu. Peleleza moyo wangu, kagua moyo wangu, fikirio zangu, akili yangu, na unioshe, kwa kuwa ninakanyaga hatari hii inatoa harufu ya dhambi. Naomba unisafishe, unitakase. Angalia jinsi ilivyowajibikia jirani, wala ambao umenikabidhi niwahudumie. Angalia jinsi nilivyowahudumia, kama ni vile ulipenda niwahudumie. Ukuta Baba, nimeenda kinyume, unioshe na unisafishe, unifinyange, unikanyage, sifikie hata siafa, niko chini ya miguu yako, ninasogelea kijito cha utakaso, ni damu yako Bwana Yesu. Basi ninakusihi na ninaomba usiniachilie kamwe. Ufue moyo wangu, nami nitakuwa safi kama mfuaji anavyofua nguo nyeupe, nami nipate kibali kamili cha kusogelea. Ninakuomba neno moja, na ndilo nitazidi kuomba. Naomba linda moyo wangu, usikubali dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu. Na ninakuomba tena, ninawaleta watoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia wanaojinyenyekesha na kuomba msamaha. Yesu, ninaomba ukawarehemu. Wanakubali kufanya toba na msamaha, wanakubali kutafakari, wanakubali kusikitika kwa yale ambao wameyatenda. Wanakuja mbele zako wakikimbilia damu yako Bwana Yesu. Wanahitaji kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako ya utakaso. Wamekubali kufanya toba na msamaha. Yesu kawarehemu, Yesu kawatakase, wasafishe, waweze kupata kibali. Wameelewa kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako. Asante kwa kutenda kuwatakasa na kuwasafisha kwa damu yako ya utakaso. Ndiyo, e Baba Mtakatifu, niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako wewe. Na ndio maana ninakuomba chukua nafasi ndani yangu, nitumie kama chombo. Mimi siniko chochote, lakini wewe ukatende kama vile ikupendezavyo.
Asante kwa wewe ni mwaminifu. Ninaamini unaenda utenda katika muda na saa hii. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene. Nipe niseme ni kama vile umekusudia niseme siku ya leo. Tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na nuru ikafunike maeneo haya. Achilia Roho Mtakatifu akae ndani yangu, awe kiongozi mkuu, na achia malaika wazunguruke maeneo haya. Bwana, fungua moyo wa msikilizaji wangu ili neno la leo iende kumujenga tena, imsaidie, imupe kusonga mbele katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Mupe kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Nami nipo nitafanya, nitakaposema, nitapomaliza huduma hii, nitasema kwamba nimefanya huduma nitakapofika, kwa kuwa nitapata cha kusema kama nilichokifanya. Asante Bwana. Nami ni kwamba katika muda na saa hii ni wakati wako. Basi ninanyamazisha shetani na utawala wake kwa jina la Korisa korokosa rikasaka rimakasaka roko tirimakataka sakoromokotika, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi akasikia sauti yangu na utawala wake wote, hana mamlaka tena juu ya huduma hii, juu ya maombi haya, hana uwezo, hana nafasi tena, zimefungwa milango yake yote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka katika pande nne za dunia. Naamini kwamba mtumishi wa Mungu Jessica Joseph katika neno la leo aliweka waziwazi tusidanganyike, ambacho anakipanda binadamu na ndicho atakapovuna. Tusikuwe tunajiwekea waziwazi kujiwekea mazuri, haiwezekani. Ndiye alitoa mfano akasema kwamba na mtu akipanda kama viazi haweza kavuna mahindi. Kama ukifuga mifugo hawezi ukaweza kukuta mifugo yake imekauka. Kama umefuga ng'ombe, mbuzi imegeuka kuwa umbwa, haiwezekani. Kile ambacho nakipanda na ndicho utavuna. Umepanda miogo utavuna miogo, ukipanda maharagi ni maharagi tena. Na ndio maana alisema kwamba tusidanganyike, apande katika tamaa ya mwili atavuna umo umo uharibifu. Maana yake atavuna mauti, atavuna kifo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ninataka uelewe ili uweze kutengeneza maisha yako. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akasema kwamba lakini anayopanda ndani ya Roho Mtakatifu atavuna umo uhai wa milele. Haleluya, haleluya. Wewe unataka kupanda wapi? Unataka kuvuna nini? Tazama ndani ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba tazama, kagua maisha yako, kagua matendo yako, angalia mawasiliano yako uko nayo na Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Angalia msimamo wako, angalia matendo yako. Leo ninaambiwa nichunguze moyo wangu, mwambie Yesu nichunguze, nimwambie nichunguze, angalie matendo yangu ili niangalie niko napanda wapi, mwisho nitavuna wapi, mwisho nitavuna nini? Kwa kuwa anayepanda anavuna. Tumusifu Yesu Kristo. Anayepanda anavuna. Angalia basi mwishoni, we utavuna wapi? Utavuna nini? Huku unapanda nini? Ukipanda chuki unavuna chuki, ukipanda uharibifu utavuna umo umo uharibifu. Na ndiyo maana ningekushauri kama mtumishi wa Mungu alivyosema, tazama, angalie, tujitenge, tuangalie, tuachane na tamaa, tamaa ya fedha, tamaa ya usharati, tamaa ya uzinzi, tamaa ya wizi, tamaa ya usegenyaji. Tuache jaruzi, kiburi, majivuno yanayosababishwa na cheo au fedha. Tuangalie, tutengeneze maisha yetu, ndugu yangu, dada na kaka, tutengeneze maisha yetu tungali tunapumua. Wakati ambao muda wangu ukimalizika, sitapata muda tena wa kusema kwamba ninataka nitende mema, ninataka niache uzinzi, niache usharati, ninataka niache kiburi, ninataka nisaidie wayatima, nisaidie wajane, niwaone wanyonge. Haitawezekana tena. Na ndio maana Mungu anateua watoto wake ili waweze kuleta ujumbe. Wewe unaosikia ujumbe huu, wewe chukua maamuzi, tengeneza maisha yako, tengeneza safari yako.
ili mwisho ukavune. Usivune uharibifu, usivune katika uongo, usivune katika uzinzi, usivune katika wizi, usivune katika ushirikina, lakini uweze kuvuna katika Roho Mtakatifu na utavuna uhai wa milele. Usivune na kutakia mtoto wa Mungu, ili mwisho wako usiweze kuvuna katika uharibifu, kwa kuwa itawezekana tena kubadilisha. Tumusifu Yesu Kristo. Hilo ilikuwa neno la Mungu ambaye amesimamia mtumishi wa Mungu Jessica Joseph, na kutoka katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 9. Basi nami katika neno la leo haiende mbali na neno hili, neno hili ya dada Jessica, neno ambao inakuja tena kutusaidia na yenyewe kutuelekeza kwamba tunapomkaribia Mwenyezi Mungu, Mungu naye atatukaribia. Basi mtoto wa Mungu, nikukaribishe katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura hiyo ya 4. Basi nisome mstari huyu wa 7 hadi wa 8. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi jiwekeni chini ya Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbieni. Mukaribie Mungu naye atakuja karibu nanyi. Safisheni mioyo yenu enyi wanafiki. Oneni huzuni, lieni na kuomboleza. Kicheko chenu na kiwe kilio, na furaha yenu iwe huzuni kubwa. Ni katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia. Inaungana na neno la Jessica Joseph, ambaye neno la leo inatuelekeza kwamba tufanyeje tukimkaribia Mwenyezi Mungu, Mungu atatukaribia. Tukimpinga Ibilisi na Ibilisi atatukimbia. Tumsifu Yesu Kristo. Binadamu mwenyewe ndiye anamfungulia mlango Ibilisi. Leo unakubali kufungua ule mlango ambao umekuwa umefungua, mlango wa uongo, mlango wa usekenyaje, mlango wa kiburi, mlango wa wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Mlango wa ubaguzi, ubaguzi wa kabila ya mkoa. Kuna ambao unawachukia, kuna ambao hutaki kuwaona. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo ninakutuma chagua. Unapokwenda kupanda, angalia kama unaendelea kupanda katika tamaa ya ulimwenguni. Angalia, leo tunaambiwa kwamba tujiweke chini ya Mungu, kwa sababu chini ya Mungu ndipo kuna ulinzi. Yote tunayoyataka ako na Mwenyezi Mungu. Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visionekana ni vyake. Mali na fedha, kila kinachoonekana, kila kilimo duniani ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mbingu na dunia ni vyake mwenyewe, na vilio chini ya dunia ni mali yake Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu pewe sifa. Basi ninaitiwa kujiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ninaitiwa kumkaribia siku ya leo. Ndio ujumbe ambao unakuja kwako mtoto wa Mungu. Tumkaribie Mwenyezi Mungu. Tujitenge na yale ambaye anatusababisha tusiweze kufanyaje, tusiweze kumkaribia Mwenyezi Mungu. Inawezekana ni chuki, ni tamaa, ni wizi, ni wivu. Inawezekana ni usharati, uzinzi. Inawezekana ni kutegemea mizizi. Bado imani yako haijakuwa na msimamo. Ungali unategemea mizizi, ungali unategemea waganga wa kienyeji kama ndiyo umungu udogodogo wako ambao yeye nakufa na fariki. Na usitegemee binadamu. Haijalishi unapitia katika hali ngumu, unapitia katika mateso, katika shida. Kuna changamoto ndani ya familia yako, kuna changamoto ndani ya ndoa yako, kuna changamoto ambayo unazipitia katika kazi yako, lakini nakwambia kwamba mutegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na ukiendelea kuwa imara, ninakuhakikisha kama Mungu yeye atakusaidia. Mungu atakusaidia. Yeye alisema jipe moyo, ameushinda ulimwenguni, ameyashinda hayo magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini usikubali kumfungulia mlango shetani. Tunajua katika Ufunuo wa Yohani sura ile ya 3 mstari wa 20, Yesu anasema kwamba tazama, ninabisha hodi, yoyote anayesikia sauti yangu na kunifungulia mlango, nitaingia Nitara pamoja naye, yeye pamoja nami. Na Ibilisi iko hivyo, ukimfungulia mlango na ingia. Usifikire kwamba wewe ndiyo. Tafakari, Mungu aliumba binadamu akimpa kujua mema na kujua mabaya. Alimuonesha mema, alimuonesha mazuri, akamuonesha na mabaya, akamwelekeza asitende mabaya. Kwa kuwa najua wiki iliyopita nisema alimwambia binadamu asitende dhambi yoyote, asitende uovu wowote. Wewe binadamu, wewe ndio unaamuru kwenda kutenda yale ambayo Mungu amekukatalia. Wewe ndio unaingiza kibwana kingine ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa yako. Wewe ndio unaingiza mwanamke mwingine, unaenda unamwacha mke wako, unamuenda kumsaliti mke wako, unaingia kwenye mke mwingine, unaingilia nyumba nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Kubali kubadilika. Kubali kubadilika. Wewe ndio unapangilia. Leo unasema sina muda wa kuomba tena, sina muda wa kusoma neno la Mungu. Muda wote ni wa Mwenyezi Mungu, muda wote tuko nao ni wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nakwambia, tengeneza maisha yako. Tazama mahali uliko unapanda. Wiki iliyopita nilisema niangalie mwendo wangu, nitengeneze maisha yangu. Mwenye nyumba atakuja wakati ambao ulikuwa hutegemee, wakati ambao unaona ni shwari, wakati unaona mambo yanaenda vizuri, wakati unasema kwenye konte yangu pesa zimejaa, wakati ambao unaona kama kila kitu kimeinuka, lakini mwenye nyumba yeye anakuja wakati ambayo utakuwa utegemee. Na ndio maana leo mtoto wa Mungu ninakushauri, kubali, mukaribie Mwenyezi Mungu, ukamupinga Ibilisi, ukapinga sauti yake, na Mungu atakusaidia katika shida na matatizo. Mukaribie Mwenyezi Mungu, tegemea Mwenyezi Mungu katika furaha, tegemea Mwenyezi Mungu. Jana nilisema kuna watu ambao wanamtafuta Mungu wakati wa shida tu, lakini wakati wanamaliza shida, wanatoka katika shida, wanakaribia tena, wanarudia, wanajitenga na Mwenyezi Mungu. Mungu anaanza kumwacha pale. Wewe Mungu bakia hapo, wewe bakia hapo, wakati nitakupata na shida tena na tatizo, na ndipo nitakuja kukimbilia tena. Tumsifu Yesu Kristu. Jana nilisema Mungu apendezwe na hilo. Mungu tunamhitaji kila wakati, wakati wa furaha, wakati wa shida, wakati wa tabu, tunahitaji Mwenyezi Mungu. Mungu anawapenda wale ambao wanampenda, kama Mithali inavyosema na sura ya 8 mstari wa 17, anawapenda wale wanaompenda, wamtafutaye kwa bidii watamuona. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, kubali siku ya leo, ukubali kuchukua maamuzo, kubali kuchukua maamuzo wewe mwenyewe. Naamini kwamba neno iliweze kusaidia. Tunapompinga Ibilisi, tukimpinga Ibilisi, Ibilisi anatukimbia. Ndugu zangu, kila kitu kinaanzia moyoni. Na ndio maana nilisema Mithali sura ya 4 mstari wa 23, chunga moyo wako, linda moyo wako kuliko vitu vyote, maana katika moyo wako unatoka, ndipo anatoka chemchemu ya uhai, ndipo kunatoka chemchemu ya uzima. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini unakubali kutegemea mizizi tena? Kwa nini unaona shida na changamoto unakata tamaa? Mwite Mungu, hajalishi wako nakwambia nini, lakini simamia, simamia neno, simamia Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo hajashindwa kitu. Hayo unayoyaona naona kama ni mlima, wanakuonesha kwamba ni mlima mkubwa, wanakuonesha ni magumu. Ni kweli ni magumu ndani ya macho yako unaona kwamba ni magumu, ni kweli naeleweka, lakini ninataka ita Mungu. Tuna Mungu mbinguni. Isingekuwa hivyo singekwambia, isingekuwa hivyo singesema nami, lakini ninashuhudia nao yatenda. Ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa fadhili, ni Mungu, ni Baba wetu wa baba wetu, ni Baba, Baba wa mbinguni, ni Mungu ambaye anawaonea huruma wanayomwita, wanayomhitaji, anawasogelea. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba mkaribieni Mwenyezi Mungu naye Mungu atawakaribia. Kubali kufanyaje? Kujitenga na dhambi. Kubali moyo wako usafishe. Kubali kurudilia Mwenyezi Mungu. Kubali kutengeneza maisha yako upya. Kubali kuweka utaratibu wa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Kubali, na ndio Mungu Atabariki mawazo yako na mipango yako yote itabarikiwa. Leo ninakutuma baba, mama, kijana, wewe ambaye mawazo yako yamekuwa mawazo ya ulimwenguni. Ulimwenguni haya mambo yote tunayoyatazama, tunayoyaona na kuyatamania, anaondoka na mwisho. Lakini neno la Mungu linadumu milele. Neno la Mungu ni hiyo habari njema mnayoipokea leo. Unaona unasumbuka, unasema huyu ambana ananisumbua kila mara, watumishi wa Mungu wanatusumbua, wanatutumia ujumbe. Kwanza ninakutuma, unapopokea ujumbe, mwambie mwingine, mwambie jirani yako, mwambie mfanyakazi mwenzako, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Tengeneza maisha yako ili atakapokuja akute nafasi ndani yako, akute kama umerozesha ndani ya kitabu cha watoto wa Mungu. Lozesha jina lako ndani ya kitabu cha watoto wa Mungu, ili siku moja tuone utukufu. Yesu alisema, ninaenda kwa Baba, nitarudi kuwachukua, nitarudi kuwachukua. Injili ya Yohana sura ya 14 kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Hadi mstari wa pili. Soma. Yeye ameahidi, ukubali usikubali, kuna wakati Yesu atakuja kuchukua kanisa. Na kama vile, na ndio maana ninasema kila mara, ninakuelezea, ninaukumbusha, anaweza kuja unichukua leo. Matendo yangu atakuwa amemalizika, sitaweza kutenda matendo mema ambaye Mungu atasababisha ili niweze kuvuna katika uhai, katika Roho wa Mungu, nivune uhai wa milele. Natakuwa ameshaisha, sitaweza kubadilisha niseme naacha dhambi. Mimi nilikuwa mzinzi, mimi nilikuwa mrevi, nilikuwa ngirewa, ninatukanana, sijui ninayoyafanya, ninaanza kutenda mambo machafu, naanza kunena maneno machafu, lakini unaendelea. Leo unasikia habari njema, unaambiwa badilisha maisha yako, badilisha maisha yako, kwa kuwa mwenye nyumba atakuja sana muda, atakuja na siku ambaye siitegemee. Lakini unazidi kunyamaza kimya, unazidi kuona ni kawaida, unazidi kuona ni kawaida, na mwenye nyumba atakukuta ungali hapo. Lakini ninakushauri mtoto wa Mungu, kubali kuisikia neno la Mungu. Unaposikia sauti, kubali kumkaribia Mwenyezi Mungu, kubali kumwambia yule ambaye ulikuwa mnafanyana uzinzi kama wengine wanavyovifanya, wamwambie kwa heri. Uliokuwa unafanya usherati naye, ulikuwa na maneno machafu, au mnatazamana kwenye mavideo machafu, mnaangaziana. Leo mwambie kwamba kwa heri. Mwambie kwa heri, nimechagua Kristu, nimekataa kuendelea kupanda katika tamaa, nimekataa kuendelea kupanda ndani ya uharibifu. Sitaki kuvuna uharibifu, ninataka nami nivune uhai ndani ya roho. Wanze matendo mema, wanze kubali kuomba, umurudilie mume wako, umurudilie mke wako, ukubali kungojea mume wako. Tumusifu Yesu Kristo. Halo. Basi naamini kwamba haya machache barikiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu aende kukujalia neema, akupe kuelewa, kubadilisha maisha yako, ili mwenye nyumba, mimi na wewe tumkaribie Mwenyezi Mungu, naye Mungu ataukaribia. Baba yetu wa mbinguni atatusaidia, atatujibu na atatuondolea hiyo milima ambayo tunaona ni mikubwa, hayo tunayoyaona ni magumu, hayo tunaona maisha yetu hatujui. Hatujui kesho yetu, ni mawazo tu, ni manunguniko. Lakini tukikubali kumkaribia Baba, huyu Baba mzee wa thamani, mzee wa thamani, tukikubali kumkaribia, naye atatukaribia, naye atatusaidia kama baba anavyomjali mtoto wake, kama baba anavyomjali mtoto wake, atatujali, atakujali wewe mtoto wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Kubali, usiangalie magumu, tujiweke wazi, tukumubali kumwambia tuko tayari, tuelekeze tunayoyatenda, tuelekeze tunayoyafanya. Mara nyingi unasumbuka, mara nyingi na tumemwibia muda, tumemwibia muda. Tengeneza Tutengeneze maisha yetu ili tuweze kwenda siku moja tumuone Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye rehema, lakini kubali upokea rehema wakati ungali nao, muda wako kabla hujamalizika, kwa kuwa muda ukimalizika rehema hutazipata tena. Muda wangu ukimalizika siwezi kupata rehema tena. Lakini ni huyu na muda na sahihi. Unavyosikia sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali kubadilika, kubali kumwambia Yesu, niko tayari, niko tayari, niko tayari kusikia sauti yako, niko tayari kubadilika, niko tayari kukusogelea, nami unisogelee. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi nimwombe Roho Mtakatifu aendelee kufundisha tena, aendelee kuelezea muhimu wa kumkaribia Mwenyezi Mungu na kumupinga Ibilisi katika matendo machafu. Tuombe. Ee Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho mwaminifu, kiongozi na mwalimu, ninakusihi katika muda na saa hii, endelea kuelezea na kuwafundisha watoto wako, ili mtoto huyo wa kiume na kike aweze kuelewa muhimu wa kumkataa Ibilisi, wa kumkimbia Ibilisi na kukaribia Mungu aliyoumba mbingu na dunia, aliyoweka roho zetu ndani yetu, aliyoweka pumzi ndani yetu. Basi Roho Mtakatifu, ninakusihi endelea kukamilisha neno hili ndani ya moyo wa kila mmoja ambaye atakapopata ujumbe huu. Neno hili kalete mazaa, ikalete mabadiliko ndani yake. Neno hili ikaenda kuzaa matunda ya kudumu. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaomba na kuamini, amina.
Katika uwepo wako
Karibuni mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuinua mahitaji yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna tegemeo lingine. Tegemeo letu ni Adonai. Tegemeo letu ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Yeye aliyo Mungu. Msaada wetu utatoka sehemu nyingine, lakini msaada wangu unatoka juu kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, mzee wa kale. Ndipo atatoka msaada wako mama, baba, kijana unayonisikia, msaada wa mchumba wako, msaada wa uchumi wako, msaada wa amani ndani ya ndoa yako, msaada ya afya yako hatatoka sehemu nyingine, itatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, na ndiye atawezesha wadaktari na kwenda kukutibu, ndiye ataweza kuwawezesha unapopita kwenye upasuaji, kwenye operation, yeye atasimamia, atakusaidia au atakugusa, ataiteketeza. Utapita kwenye vipimo, usishangae ukiona magonjwa yametoweka, kansa imetoweka, wanakuambia imetoweka, maana ambapo ulikuwa wanakuambia kwamba utapasuliwa, utaposikia kwamba magonjwa yako hatuyaone tena. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu wa watu wote. Tazama, hakuna jambo asiyoliweza, kila jambo kwake inawezekana. Yale yanayoitwa ni magumu, impossible is possible with Jesus Christ. Liliyo ngumu kwake ni jepesi, yale ambayo hawezekani kwake inawezekana. Inua mkono wako, weka mahali unapoumia, baba, mama, kijana, binti. Wanaosumbuliwa na macho, shika mikono yako hivi, omba, mwambie Mungu aiguse mishipa yako siku ya leo. Gusa midomo yako, gusa mafua yako ambao weka juu hivi, na mwambie Yesu, fungua mafua yangu, towesha homa hii ikatoweke. Kubali, weka mkono wako kifuani, gusa mahali panapoumia, mwambie Yesu, nitembelee, badilisha mkono wangu kuwe mkono wako, ni ukinigusa nitakuwa salama. Hii kansa itatoweka, ukimwi utatoweka, magonjwa ya vifafa itatoweka, magonjwa vidonda vya tumbo vitatoweka, vidonda ambavyo uko navyo vinasababishwa na kisukari vitatoweka, kisukari kitoweke, roho yake irudie kuwa sawa. Ni wengi ambao wanashuhudia ambao Mungu anaenda kuwaponya mapreshe. Nawe mwambie moyo wako uko tayari kupokea leo kivimbe hicho kinaosababishwa na ushirikina, uko tayari kupokea kitoweke. Huyo mulima, hiyo milima ambayo unaona ni milima ni mikubwa, ni magogo, lakini Yesu anaweza. Mimi ninakutangazia Yesu, Yesu anaweza. Twende kuomba.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante tena kwa ajili ya neno lako. Neno lako liko wazi. Asante kwa wale ambao watakapoweza kupokea neno hili, itakapoweza kuwabadilisha na kuwapa maisha mapya. Asante Mungu, tukufu na heshima vikurudilie. Basi ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili ya neno lako likuwa wazi. Basi kwa ajili ya neno lako, kwa wale ambao wamekubali ukataa na kumkimbia Ibilisi, Bwana ukawaguse, Bwana ukawatembelee walio wagonjwa wanaoleta shida na matatizo. Tazama ninaleta baba huyu binti anaosumbuliwa na muda na saa hii, ambaye amechanganyikiwa, ambaye mahali popote alipo Bwana Yesu, ile ambaye unaonekana kama imekuwa ni magumu, imekuwa ni mlima mbele ya mume wake, imekuwa ni makosi, anaona kama ni mlima mkubwa, lakini Yesu haujashindwa na jambo lolote. Amekutegemea Jehova Jire, ametegemea kama wewe ndio utamsaidia, nami nina imani kama utamsaidia. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, ninaamini Baba, hakuna ramasako romokota limakasika. Wewe ni mzee wa kale, wewe ni Mungu uliotenda tangu zamani na unaozidi kutenda. Tunaziona kazi zako, tunashuhudia mkono wako, tunashuhudia makuu yako. Bwana, ninaomba kamtembelee, naomba kamtembelee, tengeneza akili ya mama huyo, tengeneza afya yake Bwana, ukatoweshe. Haijalisha ni laana iliingia ndani ya familia, haijalisha ni kitu gani kiliingia ndani yake. Bwana, ninakwenda kubomoa, ninaenda kuondoa ngome, ninaenda kuvunja ngome kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu yako juu ya mama huyu, ninaachilia damu yako Bwana Yesu. Ninaomba shetani akatoweke, mikataba ikatoweke, rakasakorokota rikatakorokota chini ya msalaba. Ninavunja na kuteketeza, ninaongoa mikataba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitamke uhuru, nitamke uhuru, nitamke uhai juu ya mama huyo. Asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta walio wagonjwa katika muda na saa hii Yesu. Ninawaleta wote ambao wako nateseka, wameinua mikono wakisema ni wewe tu, wamewekewa mikono ama mwekea mwingine. Haijalisha kana pumuna kati ya mipira, haijalisha muda na saa hii atikisike, haijalisha muda na saa hii tumbo imelala inamuumiza, muda na saa hii shingo inaumia, muda na saa hii ruafoni wake kuna vichomo, lakini muda na saa hii mguu wake umevimba, muda na saa hii macho yake yanaumiza, muda na saa hii meno amevimba, katika mdomo imevimba, lakini Yesu ninaomba tembee. Yesu ninajua wewe ushindwe na jambo lolote. Basi ninakusihi, badilisha, badilisha mkono wake wa mtoto wake ameweka mahali pale ameweka mkono, ubadilishe kwa mkono wako Bwana Yesu, uachilie toni ya damu yake inatosha. Magonjwa yanatoweka kwa damu yako Yesu Mesia. Gusa mmoja baada ya mwingine, angalia afya ya mama huyo, angalia Bwana Yesu, ili tumbo kanyamanze, magonjwa gatoweke, vivimbe gatoweke, tumbo gatulie, macho gatulie, mafua gatulie, kichwa chake gatulie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakaa pasakarata torokotika sirakatakoromoko sikaramakasako romokota, kwa jina la Yesu. Nafuta maumivu ya tumbo, nafuta maumivu ndani ya kinywa chako, nafuta maumivu ndani ya kichwa chako, ndani ya mafua yako, mafua nafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mipira natowewa, mipira natowewa. Bwana, achia pumzi zako, ongezea mama huyo, baba hiyo pumzi, ongezea pumzi yako. Wewe ndiye uliyepuliza pumzi ndani ya binadamu. Mipira kaondolewe Yesu, mipira kaondolewe. Mtoto wake aanze kusema ambaye kana amuda na sahihi hatikisike kwako Yesu Mesia. Nina imani na damu yako Yesu, kila mara unatenda na leo ukatende juu ya mama huyo, ukamfute machozi. Analia kwa ajili ya mume wake, anaona hali imekuwa mbaya zaidi, Lakini katika muda na saa hii ninaachilia damu yako Yesu, ninaachilia mkono wako wenye uponyaji. Sakorokosaka rimakasako romokota rimakasaka romokota rikasaka rikosiko romokota, ninaachilia mkono wako, gusa tumbo lake, gusa tumbo lake, gusa ruavu wake, gusa akili yake katika muda na saa hii. Pokea kwa jina la Yesu, pokea ndani ya tumbo lako, pokea uponyaji ndani ya macho yako, ndani ya macho yako, ndani ya shingo lako. Homa inatoweka, mafua anaachilia, mguu unatoweka, aliyokuwa anachoma ndani ya mguu wako anatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ndani ya ruafuni mwako ambao ilikuwa inachoma inatoweka kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ambaye mguu umevimba muda na saa hii natowesha kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya mguu wako wa kulia ambao umevimba kuanzia chini hadi chini ya goti. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Magonjwa natoweka, magonjwa natoweka, magonjwa natoweka, ushirikina unatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawaweka ambao wengine katika muda na saa hii ambao anasumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, ameona kama ni mlima mkubwa, ambao ameona kama ni milima ni ngoko. Bwana Yesu kaingilie, tumekuona katika wengine. Yesu tukuone na kwa ajili ya mama huyo, kwa ajili ya kansa ndani ya ziwa lake, kwa ajili ya kansa ndani ya kizazi, baba huyo, kansa ndani ya mguu, kansa ndani ya mgongo wake, tunaachilia damu yako Bwana Yesu. Kansa ndani ya kichwa, tunaachilia damu yako Bwana Yesu. Damu yake ina uwezo, inateketeza inapodondoka. Yesu, shuhuda ni wako, utukufu na kurudilia, ukajipe utukufu kwa kumgusa baba huyo, kwa kumgusa mama huyo, kijana huyo, binti huyo, magonjwa gatoweke. Ta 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 tarasakorokota rimakasako, natowesha kwa jina la Yesu. Ninatowesha chini ya msalaba, ninavunja na kuteketeza ukimwi gatoweke chini ya msalaba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, chini ya Golgotha kwa jina la Yesu ninavunja na kuponda. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao unaendelea kuwagusa, endelea kuwagusa, gusa wajazito, gusa wajazito ambao walikuwa na shida upromosha mimba, lakini mimba hii hatapromosha. Sema sitapromosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo inayohusika na kupromosha mimba nafunga na kuteketeza taraka zako kwa jina la Yesu. Usimuzuru mama huyo, usimuzuru mjazito huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natenganisha na wewe kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kujifungua, pokea kujifungua salama katika mtoto wako. Asante Bwana Yesu, huyu atakuwa mtoto wako. Asante Mfalme. Gusa watembee wanaoitwa watasa, wanaokuwa na imani Jehova, wanaojua wewe ndio unafungua njia hasipokuwa na njia. Ameshika tumbo lake, ameshika tumbo lake, akisema akiamini, akikuwa na matumaini kwako. Yesu asiaibike, nani amekutumaini akaaibika? Ukafungue kizazi chake Bwana, ushuhuda utakurudilia, ukajipe mtoto we mwenyewe. Rikata tanturomokoto rimakasiko romokota kwa ajili ya utukufu wako Jehova. Tenda miujiza Yesu, tenda miujiza ku mama Masako, mama Masako, mama Masako, mama Masako, kwa ajili ya mtoto wako. Mtoto wako mfute machozi, mfute machozi, kulia meria, kunungunika meungunika, murehemu Bwana Yesu, ukamwonee huruma, ukamrehemu, ukamuguse, ukamsaidie, tumbo kizae kafunguke, aweze upate mtoto, aitwe mama wa mfulana, aitwe mama wa binti fulani, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Watawala wanahitaji uchumi, tawala walio katika shida ya ndoa, Yesu tunaweka mikononi mwako. Walioita ndoa, waliokushirikisha ukabisa wewe, ukawasaidia na uwawezeshe. Wewe ni Mungu unaitwa Shalom wa amani. Ninawaweka mikononi mwako na wategemea uchumba. Mume mwema natoa kwako na mke wako mwema natoa kwako, wasaidie na kuwawezesha kwa utukufu wako. Wanaokutegemea wasiaibike.
Ninawaweka mikononi mwako. Wanahitaji kodi ya kulipa nyumba, wanahitaji kulipia kusomesha watoto wao. Bwana ukawasaidie na uwawezeshe. Wewe unafungua njia isipokuwa na njia. Sikiliza maombi ya kila mmoja na ukulilia, na msaada unatoka kwako uliyeziumba mbingu na dunia. Asante Bwana, asante kunaenda kuwasaidia tena. Wanahitaji kazi, wanahitaji kazi, wawezeshe, kazi zote ni zako zio ulimwenguni. Nami ninaomba na kuamini utukufu na heshima vikurudilie Mwenyezi Mungu. Shukrani zote ni za kwako kwa yale yote ambayo nimeyatenda katika muda na saa hii. Nami nikiomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo, basi nikutakie kila kila heri. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Mungu anakupenda na mimi pia ninakupenda. Lakini mimi na wewe tusisahau kukumbuka kwamba mimi na wewe ni wapitaji, na tuendelee kujijengea nyumba mbinguni. Na tukumbuke juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi, tutaogopa dhambi. Unaolisikia kabisa wengine wasaidie kupitia njia za Facebook, kupitia njia zote zinazowezekana, njia zinazowezekana, ili ujumbe huu uende kuwafikia wengine. Lengo letu ni hii, ili sisi wote twende mbinguni, twende mbinguni. Ubarikiwe sana na Bwana, ubarikiwe tena na Bwana, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Amina.